Na mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa uko salama salmini. Ni kupitisha kwenye kile ambacho kimeshika kasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo mtandao wa Instagram. Asubuhi na mapema kabisa, ofisa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe ameposti mdoli mdoli fulani huku kikiwa kimevalia jezi ya Yanga kikionyesha kushangilia. Caption ambayo ameandika afisa habari Ali Kamwe ameandika umetimia mwezi sasa, akaweka emoji ya ushindi wa goli 5 huku akaweka emoji ya kucheka. Miongoni mwa comment ambazo zimekuja, watu wamekuja kucomment kwenye hicho ambacho amekiposti Ali Kamwe ni miongoni mwa comment ambayo inasema, huyu anaitwa Abduli Mkenge anasema kaka, bado hii iko tu. Lakini kutokana na kile ambacho amekiandika Abduli Mkenge, kuna watu ambao wamekuja kumjibu Mkenge. Huyu anasema na bado andamana, lakini huyu anasema ndio njia mojawapo ya kuwazaliwa wanachama wao. Lakini comment nyingine nasema kwa wale mashabiki wa Pacome, naombeni support yenu na waombeni mnifollow, nitashukuru sana. Huyu anasema ndio furaha yenu iliyobaki. Ila timu ambayo itashindwa kuchukua pointi 9 nyumbani ni inna lillahi wa inna lillahi, mdomo koma. Hizo ndizo comment ambazo zimekuja kukomentiwa hapo kwenye ukurasa wa ofisa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe. Wewe kama mdau wa soka na mfuatiliaji mzuri wa michezo, tuambie nini ambacho kinakujia taswira kwenye kichwa chako pindi unapoona alama ya goli 5 kwa Yanga dhidi ya Simba. Naitwa Betha Mswaga, hii ni Manara TV.